We are not going to allow any president who gives an order for the people to get shot, who gives an order for the people to steal our resources, who gives an order for the police to arrest people unnecessarily.
Na waheshimiwa wanasikia vizuri, hawa youth kama hawezi afford pikipiki, wawapee handout ya 200, wawapige ile mawe ile gari yako, si ni kweli? So hawa youth wanataka empowerment, real empowerment. Tukuwe na barabara mzuri, wanaweza commute vizuri because health is wealth.
Sisi kama wananchi tumechoka kutumika. Kitu ya kwanza wanafanya, wanatugawanya kwa misingi ya kikabila, mnaona sio? Kitu ya pili, wanachukua pesa zetu kwa mfuko, wanaenda kuzitumia, alafu wanakuja kutudanganya, sio? Sasa what we are going to do to the national government as we speak, we as the young people, we are only going to follow leaders who value the constitution, who value the will of the people, and who stand by the people. We are not going to allow anybody, regardless of their position, to come and lie to us because we as the young people, we have suffered a lot and we say enough is enough. Yes. Harambee! Harambee! Na nyinyi wananchi, what you are going to do? Tunataka tujitokeze kwa wingi. Last year, last election tukifanya, kura zetu hatujui zilienda wapi. 2017 tukipiga kura, we didn't know where our votes went. This time round, we as the young people are going to ensure that we have 15 million votes for David Maraga, si ndio? Harambee! Harambee!